Huu ni uzi mpya ambao Mama Bocco amekabidhiwa na semaji Ahmed Ally leo, ambapo ametembelea tawi la Simba Sports Club mpira pesa hapa Magomeni Mikumi. Unaona hapo Mama Bocco sasa hivi sasa anatundika uzi wake, anavaa, tuweze kuzungumza naye kwa namna ambavyo amepokea hii zawadi ya jezi mpya. Unamuona Sunderland the only one yuko hapa katulia. Tunataka tuzungumze na Mama Bocco kwa namna ambavyo amepokea zawadi hiyo. Mama Bocco, kwema?
Safi za saizi.
Uko vizuri?
Yaani niko vizuri sana.
Huna stress?
Yaani hata stress hata kipande sina.
Kwa nini huna stress?
Kwa sababu kutokana na chama langu sasa hivi jinsi watu waliosajiliwa wachezaji kwa furaha, alafu furaha imenifurahisha sana Miquissone kurudi. Yaani stress sina hata robo, nimefurahi
Yaani Miquissone umefurahi sana kumuona kwamba amerudi Msimbazi.
yani sana tena sana, kama ananisikia sana.
Sawa, tutarudi kwa Miquissone. Mimi nataka tuje hapa kwenye uzi mpya wa Mama Bocco umekabidhiwa na semaji.
Yaani nimeshukuru sana msemaji wangu Ahmed Ally, ni mwanangu tuseme. Amenipatia jezi mpya ya mwaka huu, yani hapa nilipo ndo nimeivaa hii, nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi tena sana. Yani nazidi kuipenda Simba, naipenda Simba, naipenda. Yani hatari.
Mama Bocco, sifa ya watu ambao wanavaa vitu vyeupe huwa ni wasafi sana, na wewe umechagua. Semaji kakuuliza rangi gani ukamwambia nyeupe. Kwa nini nyeupe?
Ni mtu mzima, nipo vizuri na nipo mweupe, na ndio maana nikapenda jezi nyeupe.
Kila siku yani wewe msafi, huna wasiwasi. Mama Bocco unang'aa, na kweli huwa unang'aa.
Yani sina shida, sina shida, mtu mzima mimi sina tabu. Nang'aa, nang'aa, namshukuru mwanangu Ahmed Ally kwa kunipa jezi, nashukuru vizuri sana.
Sawa, mara kadhaa pia nashuhudia hata Bibi Mary anakuwa anakupa zawadi Mama Bocco. Wewe unakuwa unapokeaje zawadi hizi kutoka kwa watoto wako? Ahmed Ally ni mwanao, lakini pia Baby Mary ni mwanao. Pengine kuna wengine ambao sijawahi kushuhudia akikukabidhi, pengine huwa wanakukabidhi pia. Unazipokeaje zawadi hizo?
Yani mimi kwanza nashukuru sana kwa mwanangu Baby Mary. Ni vitu vingi sana amenipa, kuanzia kwenye majezi mpaka kanga. Mwanangu ananipa. Nani nina imani ni yupo pamoja na mimi mama yake. Nashukuru sana, hata nikisafiri huwa ananilipia nauli. Pia na mwanangu mwingine Feitoto. Yaani katika wanangu hao wanaonijali ni hawa wawili. Kwa kusema kweli, katika safari, katika mambo ya jezi, ni wanangu hawa wawili, ni Baby Mary na Feitoto. Nashukuru sana nimewapata hawa watoto na wananisaidia na wananipenda kusema ukweli, kwa sababu watoto wanaokusafirisha uende mikoani kwa kukulipia nauli, chakula mpaka sehemu ya kulala, huwa ni watoto wa ukweli. Kwa hiyo katika watoto zangu hawa wawili, kwa kusema ukweli, leo nasema ukweli, nawashukuru sana na wananipenda, wananijali. Ni hawa wanangu wawili tu, hawa ndo ya ndo hao.
Tete Star Baby Mary. Kaongezeka semaji amekupa jezi mpya.
Ehe, yani hawa ndo watoto zangu ambao nawapenda na nawakubali. Lakini nashukuru sana hawa wanangu wawili kwa kunisafirisha na kwa kunipa jezi, kwa kunipa malazi. Yani nashukuru sana na nafurahi na naomba Mungu awajalie wawe katika maisha mema, maisha mazuri, pamoja na mwanangu Ahmed Ally leo kanipa jezi. Nimefurahi sana tena nimefurahi mno.
Sawa, niambie kuhusiana na chama lako la Simba, wachezaji wamesajiliwa wakali kweli kweli. Semaji anawataja hapa. Kwanza unawakumbuka? Hebu nitajie unawakumbuka waliosajiliwa wapya kabisa.
Namjua Onana na Ngoma. Hao ndo nawakumbuka. Labda na mchezaji wetu wa zamani Miquissone.
Furahisha.
Sana.
Sema Maloni wewe umjui?
Sijamjua.
Hebu Kramu.
Sijamjua.
Lakini umewasikia lakini.
Nasikia pia, nasikia wazuri kwa sababu watoto wananiambia mama, hata hawa tuliowachagua ni wazuri, mfano wa Ahmed Ally. Ananiambia mama, hawa pia tuliowachagua ni wazuri. Kwa mimi nafurahi. Yaani ninachofurahi mimi nasema Simba kipindi hichi, yani mwakani naomba tuingie vikombe kama walivyochukua walichukua na sisi vile vikombe vote. Yaani mimi naona mimi watanibeba.
Watakubeba.
Tukichukua hivi vikombe vote, anaona watanibeba tena, watatafuta mbeleko si mbeleko gani, na nina uhakika na ninaamini kwa vyombo hivi vilivyoingia, nina uhakika na ninaamini kweli mambo yatakuwa supu.
Unaamini? Bocco yupo bado.
Lesi yupo mwanangu, yupo kama kawa. Mwanangu yupo kama kawa. Na naamini kwamba mwaka huu tukishachukua hivyo vikombe, kwanza kwa kwanza sasa hivi hata stress sina kutokana na kusikia hao wachezaji wapya wazuri na Miquissone wangu kurudi. Yaani hapo nimeamini moja kwa moja ubingwa tunachukua.
Kwamba mtani wenu Yanga achukue ubingwa.
Apate wapi sasa? Wenyewe sasa hivi si unasikia wanavyolalamika.
Sema ataendelea.
Oh, katoka.
Wanalalamikaje?
Oh, Mayele kaondoka, angekuwepo juzi Hiyo mwananchi wao wanakwambia angekuwepo tungefunga tano, angefunga tano, wanalalamika wenyewe kwa wenyewe. Sasa huyo Mayele ndio waliokuwa wanamtegemea, kwa hiyo kaondoka na nguvu zao zote zimewalegea. Huyo mcheza mapiano juzi kaonyesha mapiano yake hamna lolote.
Nani huyo?
Skudi.
Kacheza mapiano?
Juzi kacheza mapiano Skuda. Na ndio wenyewe wanamsifia. Mimi nikajua ile juzi labda atafanya mambo yake, kumbe hamna lolote.
Fundi lakini ni Skudu.
Mimi namtaka fundi nimuone kwenye ligi na yeye ampite Mayele kama yeye fundi kweli.
Kwa hiyo Mayele ulikuwa unamkubali sana.
Mayele si ndo alotuletea balaa sisi.
Balaa gani?
Si la kufunga funga kuwapandisha pandisha nini vikombe kombe wachukue.
Wewe umefurahi Mayele kuondoka.
Sasa nimefurahi hadi jino la mwisho.
Kwa nini?
Si ndio walikuwa wanamtambia tambia huyo kitu kidogo upite huku kutetema. Mzee wa kulinga, mzee wa kutetema. Sasa wewe sasa hivi hayupo, wanaanza kulalamika wenyewe kwa wenyewe. Oh, ile juzi angekuwa Mayele tungefunga matano. Ile juzi angekuwa Mayele tungefanya hivi. Hao wamekwenda kumsifia sifia huyo Skudo. Matokeo yake kaenda kufunga msondo. Unaamini?
Kafunga Msondo wapi tena?
Kafunga msondo goli. Goli kafunga msondo.
Msondo ndo kafunga? Musonda.
Ndo huyo.
Anaitwa Musonda, msema Musonda.
Msondo.
Maboko. Lakini wachezaji wao wakali sana kule kwa mtani, wanasema kwamba yani wataendelea kuwapiga, kuwachapa kweli kweli. Ubingwa wao.
Kutuchapa sisi wachukue tena ubingwa. Sio kweli, mimi nakufa.
Au usife bwana Maboko.
Wakichukua tena ubingwa, mimi naona wanachama wa Simba, mashabiki wote watakuja kunizika Mama Bocco.
Kwa uchungu ulionao.
Yani tukifungwa tena, nakwambia kia Mungu watakuja kunizika.
Wasikuzike Maboko.
Tufungwe tena, waturudie tena Yanga tufunge tena. Wachukue tena vikombe kama mwanzo. Mimi watanizika kwa kweli, nitaiaga dunia.
Sasa waambie neno wachezaji wa Simba ambao wamesajiliwa na wale ambao pengine walikuwepo kwamba uchungu uliokuwepo nao misimu miwili kukosa vikombe, nini ambacho unawaambia wafanye nini sasa?
Mimi nawaambia wanangu, nadhani wananisikia na wananijua mama yao. Nawaambia jamani, nyinyi wa zamani na hawa wapya, nachoomba kwanza nyinyi wapya, naomba muonyeshe kwanza ubingwa wenu, muonyeshe nguvu zenu, ili tuje hata nyinyi mkijitahidi tuje tuwasifie nyinyi na hawa zamani. Na we Luisi umerudi, na kuomba mwanangu Luisi pamoja na Chama nawategemea sana. Ni kwa wote nawategemea, ila kwa sifa nawategemea wote. Kwa hiyo naombeni sasa hivi mtufanyie jambo ili sisi tufurahi. Tipu mkitufanyia jambo baya mjue mama yenu mnanikosa.
Mama Bocco kaongea kwa uchungu sana, mmeweza kumsikia hapa Mama Bocco. Jamani wachezaji wa Simba Sports Club, mmemsikia Mama Bocco kaongea kwa uchungu. Umaliziaji huku kidogo hata mimi umenitia uchungu, anasema kwamba jamani mkikosa tena hayo makombe mtamkosa. Msikose Mama Bocco. Sasa mchezo hauko hivyo.
Nitakufa, nitakuwa kwa sababu sina raha mimi.
Mpira sasa si mchezo wa makosa.
Vikombe hivyo walivyochukua mimi sina raha mtaani, mpaka napiga watu na wapasua napelekwa polisi.
Unawapiga watu. Kwa nini sasa?
Si hiyo kuja kunitania, oh Mama Bocco umechukua kikombe cha uji, kikombe cha chai. Sasa mimi hasira zangu nishapiga mtu mpaka nikamuumiza nikapelekwa polisi. Ndio maana nawaambia watoto, mmeshakuja nyinyi wapya na nyinyi wa zamani.
Usifanye hivyo.
Na wewe mwanangu Luisi, wewe nakusii wewe uje ufanye kama vile zamani, mimi nikose kuwa na silesi, nifanyie vizuri nikose kuwa na silesi. Kwa naomba wanangu wote wa zamani mlokuwepo, mloingia, naomba mnifanyie vizuri mama yenu ili niishi duniani. Mkifanya vibaya mtanikosa, mtakuja nyinyi wapya, mtakuja kumkosa Mama Bocco mpya kabla sijawashuhudia nikafa mkaja kunizika.
Mama Bocco, tumalize sawa na hii, bila shaka watakuwa wamekusikia na wao wanakupenda sana. Mimi naamini kwamba wachezaji wa Simba wanakupenda sana, hawawezi kukuangusha.
Sana mama yao.
Haya, mlikuwa nasemaje hapa Magomeni, tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi. Na hizi ni pirika pirika kuelekea Simba Day tarehe 6 mwezi wa 8 2023.
Kuelekea Simba Day.
Mtakutana na Power Dynamo kutoka Zambia, mabingwa kweli kweli hao, lakini pia utakwenda kuwashuhudia live wachezaji wapya, burudani kutoka kwa wasanii ambao tumeambiwa wa hapa ndani lakini pia wa kimataifa. Unatamani kuona Simba Day ya namna gani?
Yaani nataka kuona Simba Day iliyopita mwaka jana iwe mpya. Mimi mwenyewe natamani hiyo siku yenyewe mimi uko Taifa nafika saa 1 asubuhi.
Mapema?
Sana saa 1 asubuhi niangalie mambo yanavyoenda na mpira utakavyoenda. Yaani naomba tamasha liwe zuri kwa Simba Day yetu, tamasha liwe kama hivi. Nawaomba wanani mashabiki wote, wapenzi, wanachama, tuwai kama hivi bei 5,000, sio 10,000. Sisi kama wenzetu, si hatuna shida. Kiingilio chetu mzunguko 5,000, 10,000 kama kawaida kuendelea mbele. Kwa hiyo naomba mashabiki muwe wengi.
Mje tuburudike jamani, tuangalie chama letu, tuangalie tupewe na wachezaji wetu wapya, tuwajue, tuwafahamu. Kama mimi mama yenu Mama Bocco namjua huyo Ngoma na Onana, kwa sababu Onana nilimuona Sunderland. Kwa hiyo nini kule wapi Mwenge. Kwa hiyo naomba mje tupate ladha ya wachezaji wetu wapya, tufurahi tu.
Sawa Mama Bocco. Uona kawaida Mama Bocco anasema Mama Bocco kazimia huko jamani. Leo kuna neno nilikusikia pia unamnongoneza Ahmed Ally. Ulimwambia kwamba Simba Day ya mwaka huu hufanyeje? Ulimwambia Ahmed Ally pale kwamba sizimii. Kuna maneno ulimwambia kwamba Simba Day ukasema kwamba unataka uwashuhudie wachezaji wote, hutofanyeje?
Sitozimia wala sitokuwa na silesi. Yani nitakuwa vizuri tu, na asubuhi tu mimi nimefika Taifa.
Kila la heri.
Asante sana.
Mama Bocco jamani ameahidi hatozimia Simba Day, hatokuwa na silesi, atakuwa yuko vizuri kabisa kuhakikisha kwamba kila ambacho kitaendelea pale katika dimba la Benjamin Mkapa basi na yeye atakuwa anashuhudia. Hataki baadaye kuja kuambiwa na mtu, bwana Simba Day ya mwaka huu ilikuwa hivi, labda kama kuna goli ambalo litafungwa lilifungwa na mtu fulani. Kila kitu atajionea yeye mwenyewe. Na Mama Bocco alikuwa ni miongoni mwa mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club katika tawi la Mpira Pesa hapa Magomeni Mikumi ambao walijitokeza pamoja kuzungumza na semaji, meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally. Na hizi ni pirika pirika kuelekea ule uzinduzi wa hamasa kuelekea kilele cha siku ya Simba kwa maana ya Simba Day tarehe 6 mwezi wa 8 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia kutakuwa na mchezo wa kirafiki wa kimataifa, Simba Sports Club akimkaribisha Power Dynamo kutoka kule Zambia. Kumbuka hawa ni mabingwa wa ligi kuu ya Zambia. Mimi naitwa Jenny Gishai na mwenzangu kwenye kamera ni Tito Brandi. Tufuatilie Mpenja TV na tunadhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora, lakini pia wenye uhakika zaidi. Mungu wangu nimewasahau. Bob Park, eh? Sawa. Tunadhaminiwa na Bob Park Latest Movie and Series. Hawa ni wakali wa kuuza movie pamoja na series, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Dodoma na jijini Mwanza. K4 Security, mabingwa ulinzi bora, lakini pia wenye uhakika zaidi. Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Mpenja Barber Shop ni wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana boss, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.